Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Nillan pamoja na Tiffah, watoto wa Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Sasa turudi nyuma kidogo kwamba unakumbuka mwaka 2019 mwishoni huku mwezi wa 12 hapo Zarina Hassan aliweza kuposti ujumbe fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, ulikuwa ni ujumbe mrefu sana. Anasema kwamba mwaka 2020 utakuwa ni mwaka ambao design kama ataenda kubadilisha vitu vyake vingi sana ambavyo vilikuwa vinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, ataenda kuvifanya viwe private, au sio? Akaweza kusema kwamba maisha yake lakini pia mambo yake mengi sana ambayo Watanzania au mashabiki tulikuwa hatutakiwi kuyajua kutoka kwa Zarina Hassan, basi atayafanya awe private na ataenda kusanua au ataenda kuweka wazi vitu ambavyo mashabiki wanatakiwa vielewe, au sio? Kwa hiyo yale maisha yake, lifestyle yake, watoto wake, nini, vyote hivyo vitu hata viweka tena wazi mwaka 2020. Sasa watu wengi sana walikuwa na shauku na kutaka kujua kwamba sasa Zarina Hassan anaposema kwamba maisha ya familia yake mwaka 2020 hatayaweka kwenye mitandao ya kijamii, vipi kuhusiana na watoto wetu bwana? So unajua tena Watanzania tunamfuatilia sana Zarina Hassan kwa sababu ana watoto, au sio? Na wale watoto wa Diamond Platnumz ambapo wengi wanadai kwamba wale watoto si wa Diamond tu bali wale watoto ni wa Watanzania, sababu Zarina Hassan ni Mganda, au sio? Kwa hiyo Zarina Hassan kuonekana kufuatiliwa sana vile kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania wengi kutaka kujua kwamba Zarina Hassan vipi, yoyote ni sababu ya Nillan pamoja na Tiffah. Ndio sababu mojawapo ambayo watu wengi sana wanaonekana kumfuatilia Zarina Hassan na kuonekana kwamba hadi sasa hivi bado Zarina Hassan ana jina kubwa sana hapa mjini. At the same time watu wengi sana, timu yake kubwa inazidi kumfuatilia, au sio? Sasa baada ya kuweka hivyo kwamba mwaka 2020 utakuwa ni mwaka fulani hivi ambao maisha yake mengi ambayo watu walikuwa wanayajua kupitia mitandao ya kijamii basi ndio mwisho na mwanzo. Sasa by the way, kama tunavyojua kwamba wale watoto wa Zarina Hassan, Nillan pamoja na Tiffah, mara nyingi sana Watanzania walikuwa wakipata kuwajulia hali zao, wakipata kuwajulia vipi wanaendeleaje, masomo yanaendaje na nini, vyote hivyo Zarina Hassan alikuwa anawastua kwa kutumia mitandao ya kijamii ambayo ni IG au Instagram, au sio? Sasa kwa sasa hivi Zarina Hassan toka ulipoanza mwaka 2020 mwezi wa kwanza mpaka leo tuko mwezi wa kwanza katikati kabisa huko, design kama alikuwa bado hajaposti chochote kile kuhusiana na hawa watoto, au sio? Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wameshastaajabu na kuona da, kumbe hapa sasa Watanzania wanaweza wasipate taarifa yoyote kuhusiana na wale watoto Nillan pamoja na Tiffah, kwa sababu tulikuwa tunamuona Zarina Hassan yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram kila siku alikuwa akiposti vitu mbalimbali, akiposti picha mbalimbali, akielezea vitu vyake vingi sana ambavyo Watanzania waliona mbona sasa hivi vitu ambavyo anatuelezea kuhusiana na maisha yake alituahidi mwaka 2019 kwamba hata posti, mbona sasa hivi anaendelea kuposti na vitu kama vile. Lakini watoto alikuwa hajaposti chochote kile kuhusiana na wale watoto Nillan pamoja na Tiffah, au sio? Sasa ni furaha kubwa sana unajua, mimi nimekuja kugundua kwamba Watanzania wengi sana wanawapenda wale watoto na wanahitaji kuwafuatilia sana, au sio? Na ndio maana Zarina Hassan unakuta wanambana sana. Kisa ni nini? Kisa wanataka kujua hali za wale watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wameonekana kukimisi sana, na leo Zarina Hassan kwa kutumia Instagram zao, manake page ya Instagram ya Nillan pamoja na page ya Instagram ya Tiffah, zote kwa pamoja ameweza kuposti picha mbalimbali, video clips zikionyesha watoto wakiwa na furaha, wakiwa ni Tiffah ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda sana kucheza, au sio? Kwa kifupi Tiffah anapenda mziki mzuri, au sio? Ya, ukimuona hapo hivi design kama hiyo clip inaonyesha kabisa kwamba ni mtoto ambaye anapenda mziki mzuri, ni mtoto ambaye anapenda sana sanaa ya mziki, au sio? Na kama una kumbukumbu vizuri, ni moja kati ya watoto ambao walionekana kutrend sana kipindi kile wanacheza, alikuwa anacheza wimbo wa babake, au sio? Ya, wimbo wa babake akaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana da, huyu mtoto maybe baadaye atakuja kuwa msanii. Kwa hiyo watoto hawa bwana kwa sasa hivi wanaonekana yeah, mambo yote yanaenda bomba, na nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa hawa watoto Nillan pamoja na Tiffah, nimekuta comment ni nyingi sana na nyingi zikionekana Kuwamisi kwa dhati, au sio? Ya kuwamisi, na wengi wameelezea hisia zao za moyoni kuhusiana na wale watoto kwamba tulikuwa tumewamisi nini, mama yenu bwana alikuwa amekataa kuposti picha na nini, yani wanawathamini kama ambavyo wanathamini watu wazima, au sio? Kwa hiyo ni watoto ambao wanaonekana kupendwa sana na Watanzania, ni watoto ambao wanaonekana kupendwa sana na taifa lao, au sio? Bwana, ndo story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kwa trend sana. Sasa Zarina Hassan, kitu ambacho kwa sasa hivi kinamwandama ni kwamba wanadai design kama wale watoto hawajui Kiswahili ya kwamba wale watoto bwana, maisha yao yote Zarina Hassan pia anakuwa anaongelesha Kiingereza mara nyingi au mara zote kabisa, au sio? Labda Kiganda pia, lakini Kiswahili ni kitu ambacho Zarina Hassan hajawahi kuposti clip yoyote ambayo inaonyesha wale watoto wakiongea na mama yao Kiswahili, japokuwa mama yao pia si mzuri sana kwenye Kiswahili, lakini anakifahamu Kiswahili japokuwa ni kwa mbali. Lakini watu wanadai kwamba kwa nini hata hicho Kiswahili cha mbali ambacho Zarina Hassan anacho, kwa nini asiongee na watoto wake? Kwa sababu wale watoto Zarina Hassan akubali akatae ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama ni wa Diamond Platnumz, manake lazima lugha mama yao waielewe, na lugha mama nahisi ni Kiswahili, au sio? Kwa sababu babao ni Mtanzania, babao ni wa hapa hapa kabisa Bongo, ni Mswahili kama ambavyo Watanzania wengine walivyo. Sasa wale watoto manake iwe isiwe lazima wajifunze kutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu one day watakuja hapa Tanzania, watataka kuwasalimia Watanzania, watataka kupanda kwenye majukwaa mbalimbali ambapo baba wao watakuwepo, wataongea na Watanzania. Wataongea kwa lugha gani? Kwa sababu Watanzania wengi hawajui Kiingereza wanajua tu lugha mama ambayo ni Kiswahili. Sasa wale watoto bwana, design kama Zarina Hassan anakuwa analaumiwa kwamba yeye bwana, kwa nini asitumie hata muda wake mfupi kuwafundisha wale watoto kutumia lugha ya Kiswahili kuliko mara kadhaa au mara zote kutumia lugha ya Kiingereza zaidi, au sio? Uona maoni gani bwana? Wewe unahisi kwamba Zarina Hassan ana uwezo wa kuwafundisha wale watoto kutumia Kiswahili? Hata kama hana uwezo wa kuwafundisha, basi awape hicho kidogo alichonacho, angalau wawe tu na uelewa kwamba aha, kuna hii lugha, au sio? Ya, kwa sababu mtoto anapokulia katika lugha fulani, manake hata kama unampachikia pachikia kwa mbali, mama, what are you talking about, unakuwa this is Swahili language. Okay, au mtoto anakuwa anaelewa kwamba ha, kumbe hiki ndo Kiswahili ni lugha ya mama, ya baba, au sio? Kwa mtoto anakuwa anaelewa, anakuwa katika mazingira anakuwa kabisa anaelewa kwamba baba yetu ana lugha yake ambayo ni ya Kiswahili kuliko kutumia Kiingereza masaa yote. Una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Zarina Hassan Zari the Boss Lady? Una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether Online? Hebu shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Hail the heaven-born Prince of